Duncan Okatch ambaye ni wakili wa masuala ya kikatiba na wakili mjuzi wa masuala ya sheria za kimataifa.
Ukweli.
International law, si ndio?
International law, yeah.
Karibuni sana kwenye jukwaa la KTN.
Asante Zubeida.
Labda tuanzie pale ambapo viongozi wale wanataka kesi dhidi ya naibu rais William Ruto na Sang kutupiliwa mbali. Je, yaliyojadiliwa kwenye mkutano wa mataifa wanachama mkataba wa Roma yalilenga kutupilia mbali kesi hii au yalilenga kujadili matumizi ya ushahidi? Labda tunaanza nawe Duncan.
Zubeida, kwa maoni yangu yaliyojadiliwa pale, lengo lake lilikuwa moja, ilikuwa kulenga Rule 68, kipengele 68 katika kuchukua ushahidi, na lengo lao lilikuwa kuhakikisha ya kwamba ushahidi ambao utatumika kwa uamuzi wa kesi ya naibu rais na Arap Sang haitakuwa yenye imekanwa, kwa vile kulikuwa mashahidi walikuja mbele ya koti na wakasema ushahidi ule mimi siujui, sikuuandika na siutambui.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo yale ambayo yalijadiliwa pale Ishmael, yanaweza kufanya kesi dhidi ya Ruto na Sang kutupiliwa mbali?
La asha, haiwezi. Kesi ya Mheshimiwa Ruto itaendelea. Na sielewi kwa nini watu wana wasiwasi sana. Kesi ya Mheshimiwa Ruto haijaanza, kesi itaanza. Mheshimiwa Ruto labda hatapatikana akiwa na hatia yoyote ile. Kwa hivyo hii ni mazungumzo yale ambayo iko na kisiasa ndani yake. Unaelewa ya kwamba Assembly of State Parties ni nchi ambazo zina kongamano la kushinikiza masuala ya ICC kwa jumla, lakini court iko na haki kusikiliza kesi ambacho tayari imewahi kupokelea. Kwa hivyo hakuna ASP watashinikiza koti kutosikiliza kesi ya Mheshimiwa Ruto.
Naam, na ndiposa niulize tena, je, yale ambayo yanaamuliwa ama yanajadiliwa mbele ya mataifa wanachama wa mkataba wa Roma sharti yatekelezwe na mahakama ya ICC?
La hasha, la hasha. Hayo ni mapendekezo yaliyopitishwa, ni mapendekezo pekee. Hakuna hawakubatilisha mkataba wa Roma, hakuna kipengele hata moja kilichobatilishwa. Kenye ilifanyika huko ni walipitisha mapendekezo na wakapitisha kauli ya kwamba ushahidi uliochukuliwa hapo mbeleni katika kesi ya Ruto na yenye imekanwa isitumike. Hiyo ni mapendekezo. Kati sheria yenyewe kipengele article 69(3) ya mkataba wa Roma uko very clear, unasema ya kwamba koti yenyewe na mahakimu wana ruhusa, wana uhuru wa kuchukua wa kuitisha ushahidi wa aina yoyote, iwe ni yenye imekanwa, iwe ni yenye sisi tunaita hearsay evidence. Kenye ni muhimu ni kwamba wamejisatisfy ya kwamba ushahidi huu utasaidia kwa upatikanaji wa haki katika kesi hiyo. Kwa hivyo kenye imefanyika huko court, ICC court mkono yake haijafungwa hata kidogo.
Naam, Ishmael.
Zubeida, kwa hivyo haya ni maoni na ieleweke. Naona vile wazee wa Pokot wanasema eti Bensouda sasa ameingia chini ya sheria. Kipengele cha 68 kilishaundwa kitambo. Jambo ambalo ASP members waliombwa kufanya na Kenya ni ya kwamba vile walikubaliana mwaka wa 2013 ya kwamba sheria ikitungwa isiwahi kurejelewa, isiwahi kufanya kazi kwenda na nyuma, lakini ifanye kazi kuanzia siku ile imetungwa kwenda na mbele. Lakini ile lower chamber ya ICC ikasema hata hivyo, kwa sababu court inatumia kulingana na vile inatafsiri sheria, imetafsiri ikaona ya kwamba kipengele cha 68 kina haki kutumiwa kwa kesi ya Mheshimiwa Ruto. Kwa hivyo nchi ya Kenya ikakasirika, watu wengi wakakasirika, haswa watu wa Jubilee, wakasema mtu yetu anafanya nini? Anaenda kuwekwa pale mizani na watatumia kipengele cha 68 ambacho ni mbaya kwa Mheshimiwa Ruto, kwa sababu ni ile ushahidi ambao watu walizungumza kwa taarifa, kwa redio, kwa audio, ndio wanataka iletwe kuzungumziwa. Kwa hivyo wazee ya Pokot wako na haki kwa ile maoni yao, lakini waelewe ya kwamba sio sheria ambayo ilikuwa inabadilishwa, ni maombi ambayo ilikuwa inapelekwa kwa ASP iweze kuweka sauti yao ya kwamba ikiwa kipengele ya 68 kitatumiwa, Basi itakuwa inadhuru Kenya. Hiyo ni maoni, na ndio unaona ya kwamba hiyo ni maoni ya kisiasa. Mambo ya kotini itakuwa ni kitu tofauti.
Kwa hivyo tunaposema kwamba taifa la Kenya lilifaulu kwenye kongamano la mataifa wanachama wa mkataba wa Roma, tunakosea kwa kusema hivyo?
Kwa maoni yangu sijui kufaulu mwamaanisha nini, but kama tunaangalia lengo lao vile nilifungua nikisema kulingana na lengo lao ilikuwa kubatiliza kipengele 68. Hawakubatiliza. Kwa maoni yangu hawakufaulu. Tena jambo lingine la muhimu kulingana na swali uliouliza ni ya kwamba, na nimekueleza kipengele 69 ya mkataba wa Roma umepatia majaji, mahakimu uhuru wa kutafuta, wa kuchukua evidence ya aina yoyote. Hiyo ni Rome Statute. Kenya walikuwa nabatiliza tunaita rules. Rules. Ukifuatilia article 51 ya Rome Statute inasema ya kwamba kukakuwa na tashwishi katika rules na katika kipengele chochote cha Rome Statute, kenye jaji watafuata ni kenye iko kwa Rome Statute. Rome Statute haijabadilika. Kipengele 69 yenye inapatia majaji ruhusa ya kuchagua evidence, ya kuchukua evidence ya aina yoyote yenye wanataka haijabatilizwa. Kwa hivyo hata uking'ang'ana aje kubatiliza rules, kenye muhimu yenye ulifaa kubatiliza haujabatiliza.
Na ndiposa
Hatujashinda.
Nafikiri Kenya ilifaulu kwa kiwango. Nchi ya Kenya kusema kweli iko na talent mingi sana. Sasa tumeshinikiza nchi za Kiafrika zimeungana na sisi. Tumeenda pale ICC, tumeingia kwa UK, tumeingia kwa Russia, kwa Spain, tunaingia kwa nchi zingine, tunaziambia tafadhali shiriki na sisi. Kwa hivyo mimi kama Mkenya nasikia niko sawa. Tumeenda pale, tumejionyesha vile tunaweza fanya hii na ile. Kwa hiyo kiwango tunaweza sema Kenya imefaulu kwa kujitangaza kwa ulimwengu, tumewekwa vizuri kwa world map. Lakini kusema ya kwamba sheria zimepatilizwa vile ndugu yangu Kacha amesema hapa, ningependa kusema kitu moja. Hauwezi kutenda crime ukifikiri ya kwamba ICC haiwezi kukukujia wewe kwa sababu wewe sio mwanachama wa ICC. In fact, kwa sheria za International United Nations yenyewe Security Council inaweza kusema kuamuru ICC iende kuchunguza kesi yoyote kwa nchi yoyote ile. Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto atahukumiwa kulingana na judges wa ICC. Hizi siasa zingine za kando kando, kwa maoni yangu ni kama zinampatia minus badala ya kumpatia plus. Kwa hivyo Kenya naweza sema ndio tulifaulu kwa kujitokeza kwa nchi, kwa ulimwengu, lakini hatuwezi kubadilisha sheria kwa kuambia judge asiweze kuamuru. Lakini iwapo tunanuia kubadilisha sheria kwa kwenda kwa ASP, hiyo iko sawa.
Kwa hivyo ni kesi ambayo tayari yuko mbele ya mahakama ya rufaa mahakamani ICC. Na tunakumbuka hata kabla ya kikao hiki kuandaliwa, majaji wa ICC walikuwa wameonya dhidi ya kujadiliwa kwa swala ambalo tayari liko mbele ya mahakama. Je, wakati ambapo majaji wa mahakama ya rufaa wanatoa uamuzi wao, watazingatia yale ambayo yamejadiliwa kwenye kikao hiki ama wao wataendelea tu na kesi yao, watoe uamuzi kulingana na ombi ambalo limewasilishwa mbele yao?
Majaji watatoa uamuzi kulingana na ombi lililo mbele yao na kulingana na ushahidi ulio mbele yao na application yenye imewekwa hapo. Yaliyosemekana Uholanzi ndio, hata majaji ni binadamu, wanasikia, wanaona. Lakini jaji hafai kuwa influence na kenye inaendelea huko. Watatoa uamuzi wao kulingana na yenye iko mbele yao kisheria, ukifuata na sheria.
Na tayari majaji wa ICC walikuwa wameamuru kwamba ushahidi wa mashahidi watano waliokuwa wamebatilisha ushahidi wao utumiwe katika kesi dhidi ya naibu rais William Ruto. Kuna uwezekano kwamba hilo litabadilika kwa sababu mahakama imesema hili, alafu ombi likawasilishwa kwenye mahakama ya rufaa kupinga uamuzi huu wa mahakama. Kuna uwezekano mambo yatabadilika?
Subira, nafikiri hiyo ni maoni ya kibinafsi na sitaingilia sana kwa sababu ni maneno ambayo iko kotini. Lakini hao majaji ni majaji ambao wako na uzoefu mkubwa sana kwa maneno ya international law, na ICC imeundwa, imetungwa na Nchi zile ambazo ni memba ya Rome Statute. Kwa hivyo sioni ya kwamba watafunga macho yao kwa kile ambacho Kenya wamelia. Sioni kwamba watafunga macho yao kwa kile ambacho nchi zimejadili zikasema sisi tunaonelea ya kwamba judges waweze kutilia maanani lile jambo ambalo tulikubaliana ya kwamba kipengele cha 68 kisitumike. Lakini Wakenya wasijidanganye kusherekea mapema, kwa sababu hawa ni majaji, ndio ni binadamu, lakini pia wana uzoefu mkubwa vile nimekuambia, na wana hekima na wamesoma. Lazima waangalie ni jambo gani lower chamber ilifanya. Lower chamber ikasema tutarejelea. Ukumbuke ya kwamba Kenya imekuwa vuta ni kuvute, inakataa kutoa habari, evidence fulani inatakikana, miaka mingi imeenda. ICC prosecutor wanaomba stakabadhi fulani zinakataliwa. Kwa hivyo nafikiri kwa maoni yangu hawa jaji ambao wako na uzoefu mkubwa sana watafikiri ni namna gani ambayo watafanya ndio waweze kutoa uamuzi ambao uko sawa sawa.
Naam, ni hoja ambayo hatuwezi kuingilia sana kwa sababu iko mbele ya mahakama. Sijui nataka kusema nini kabla sijakuuliza swali lingine.
Kuna jambo ambalo mwenzangu amesema na ni muhimu niweke hapa mbele. Ukiangalia Kenya haikutaka tu kauli kuwe hapo. Kenya ilikuwa inataka Rule 68 utumizi wake uhairishwe, usitumike kwa kesi ya naibu rais na Joshua Arap Sang. Hawajafaulu kwa huo uhairishaji. Kenye walifanya ni walipatiwa kauli, kauli yenye ilipitishwa ilikuwa hii isitumike kwa kesi kwa ushahidi uliokanwa hapo mbeleni, lakini hawakuenda mbele wakasema kauli hili lisitumike kwa kesi ya naibu rais na Joshua Arap Sang. Kwa hivyo kenye hii inamaanisha ni hawa judges wana uhuru wa kuamua bila kushinikizwa na kenye ilisemekana ama kauli yenye ilipitishwa na Assembly of State Parties. Hawajashikwa na jambo lolote.
Naam, ni hoja ambayo ninataka kuisisitizia sana ndio mtazamaji wetu aweze kuelewa. Umetueleza kwamba ni kauli tu zilipitishwa pale na lile baraza ama ile kamati ya ASP, wala hawakubadilisha sheria.
Hawakubadilisha.
Walikubaliana tu.
Yes.
Hakuna chochote kilichobadilika.
Hakuna.
Naam. Kenya imetishia kujiondoa kwenye mkataba wa Roma iwapo ombi hili lao halitatekelezwa. Ikizingatiwa kwamba ni sheria ambayo pia iko kwenye katiba yetu, katiba iliyopitishwa mwaka 2010, hilo linawezekana. Kenya inaweza kujiondoa.
Zubeida, ili I think lile swali mzuri unatakana kuuliza kweli ni kama Kenya inataka kujiondoa kwa mkataba wa ICC au kama Jubilee inataka Kenya ijiondoe kwa mkataba wa ICC, because tuko about 40 million Kenyans.
Naam.
Sisi tulituma hawa wanaume na wanawake 100 au 60 sijui walienda ICC. Sisi hatukuwatuma. Mimi member of parliament yangu hajaniuliza tutatuma watu kadhaa na tunataka kutumia pesa ya serikali kuwatuma pale. Kwa hivyo ukiuliza eti Kenya imesema inataka kujiondoa, lazima tukritiki hili jambo lenyewe. Ni Kenya au ni section ya watu ambao wanataka kushinikiza Kenya ijitoe? Na ni procedure gani utatumia kuambia Wakenya sisi tunataka kuondoka? Ni kutembea kwenda ndani ya room na kutoka au kuna procedure?
Naam.
Kwa hivyo kabla mimi sijaendelea, ningependa kusema ya kwamba Kenya mzima haijataka kujiondoa. Kwa hivyo ninapoangalia kwenye runinga ninaona Mheshimiwa Amina Mohamed, the Foreign Affairs Secretary, ninaona Rachel Omamo wanaongea, wanasema sisi kama Wakenya tunafikiria. Mimi nakerwa kwa sababu sijakuwa tayari kujiondoa kwa mkataba wa ICC. Ninaona mheshimiwa, kuna waheshimiwa wengi wanaongea hii maneno, lakini haswa ni mlengo wa serikali ile ambayo ipo sasa.
Naam.
Je, tukijiondoa kwa huu mkataba saa hii na Mheshimiwa Ruto kwa mapenzi ya Mungu atolewe, hana kesi, what happens tomorrow? Kwa hivyo sisi Tunaangalia tu.
Shikilia hapo. Shikilia hapo.
Sawa sawa.
Ni Wakenya wanataka kujiondoa kwenye mkataba wa Roma au ni serikali ya Jubilee inayotaka Wakenya kujiondoa kwenye mkataba wa Roma? Ndio hoja ambayo ameibua Ishmael. Tutaendelea muda si muda. Sijui wewe binafsi maoni yako ni yapi?
Unahisi kwamba Kenya inapaswa kujiondoa kutoka kwenye mkataba wa Roma, na athari za kujiondoa kutoka kwenye mkataba wa Roma hata baada ya kesi hii ni zipi? Usiende mbali.
This is KTN News.
Kila bao, kila jaribio, kila tokeo lenye utata, kamera za Zilizala Viwanjani zitakuwepo.
Absolutely huge. You like it?
Tunajitahidi kukuletea habari motomoto za spoti zinapochipuka. Uwe mchezaji mashuhuri au chipukizi, Zilizala Viwanjani itakupa fursa ya kujulikana ndani na nje ya ukumbi. Sisi sio wanahabari pekee, bali sisi pia ni wanaspoti. Kwa hivyo ungana nami kila siku saa 11 jioni katika makala ya Zilizala Viwanjani. Ni Jumatatu hadi Ijumaa. Mimi ni Hassan
Juma.
Na hii ni Zilizala Viwanjani, mahali ambapo wachezaji wanapokusanyika.
This is KTN News.
Naam, karibu tena mtazamaji. Kabla ya mapumziko tulikuwa tukijadili lile tishio ambalo liliibuliwa na viongozi waliohudhuria kongamano la mataifa wanachama wa mkataba wa Roma, ambapo walitishia kujiondoa kutoka kwenye mkataba wa Roma, ama walitishia kwamba Kenya itajiondoa kwenye mkataba wa Roma iwapo sheria kipengee 68 kitatumiwa katika kesi dhidi ya naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang. Ulikuwa ukijadili swala hili kabla sijakukatiza.
Nilikuwa nasisitiza hili jambo la kwamba Kenya haijafika awamu au wakati wa kujiondoa kwa ICC. Kwa sasa tuko na shida. Unajua hili jambo limekera kila mtu, limeguza kila mwananchi. Yaani jambo la kwamba kuna viongozi wetu ambao wanajaribiwa pale ICC. Lakini lazima tuangalie hii maneno itatuliwe kulingana na circumstances zetu saa hii, lakini kutuambia ya kwamba tutajiondoa kwa mkataba wa ICC asubuhi au jioni, mtu anaamuka anasema sisi tunataka kujiondoa. Sasa unaona hawa ni wabunge. Hawa wabunge wanazungumza namna hii, hawajaongea hata kuota au nusu ya watu yao wawaambie ya kwamba tunataka kujiondoa. Subiri uangalie namna hii. Tuliingia ICC na Rome Statute tumeimplement hapa Kenya kupitia kwa sheria. Unaona? Kwa hivyo na constitution yetu, sheria yetu, yani constitution yetu saa hii inasema ya kwamba lazima to recognize international law and international document. Maneno ya conventions, treaties zote zinaingia hapo. Kwa hivyo sisi pia tumeratibisha Rome Statute hapa Kenya, ni sheria yetu tu. Ukiniambia jioni ya kwamba tunatoka Rome Statute na unaongea na nguvu kwa runinga, unaambia wananchi, unaenda kwa mtaa, unasema tutatoka, mimi sijakutuma, na niko na hakika nina represent watu wengi ambaye hawajatuma wabunge kwenda ICC kusema eti tunajiondoa. Na iwapo wakati utafika wa kujiondoa, lazima tutafuata sheria fulani, procedure. Itafika wakati labda tutasema tunataka kubadilisha sheria, kama vile tunasema angalia Okoa Kenya, sema ingine ya serikali inaitwa sijui
Boresha katiba.
Boresha katiba. Hizi ni procedure. Huwezi amka asubuhi useme hatutaki hiki kipengele cha sheria. Kwa hivyo kusema ya kwamba tutajitoa ICC, wabunge wetu wasidanganya wananchi. Angalia vile wazee ya Pokot wanasema sasa, kwa sababu wamedanganywa ya kwamba eti sheria imebadilishwa kuweka Bensouda chini ya sheria. Tusidanganya Wakenya, lazima tuende through a procedure ambaye itachukua muda wa miaka, ambaye itabidi sisi tuangalie constitution yetu tutaibadilisha namna gani. Lakini kusema jioni eti tutatoka ICC, Hiyo ni porojo ya siasa.
Naam, labda uingilie pale ambapo anasema kwamba tutahitajika kufanya marekebisho ya katiba. Labda tuchukue tu kwa mfano kwamba ni taifa la Kenya, Wakenya wote ndio wanataka kujiondoa kutoka kwenye mkataba wa Roma. Masharti ni yapi? Kwanza kabisa inabidi katiba irekebishwe au sheria ile itabaki kwenye katiba?
Ukiangalia sheria, kama tumeamua Wakenya tunataka kutoka katika mkataba wa Rome Statute, chenye tutafanya ni tunaangalia tuliingia aje, vile mwenzangu amesema. Tuliingia katika Rome Statute tulipo enact sheria tunayoita International Crimes Act of 2008. Wakati tulipoidhinisha hiyo, tulituma mwenzetu huko na akaenda katia sahihi na tukakuwa wanachama. Ukitaka kutoka katika Rome Statute, tutaanzia pale pale. Tuna sheria yetu ya Kenya International Crimes Act. Hiyo ndio tunafanya kenye tunaita kwa kimombo repealing. Tuta repeal hiyo act na tutatuma sasa ujumbe wa kusema sisi tunataka kutoka. Huo ujumbe utaenda na utaidhinishwa, itatumwa kwa UN Security Council, itaidhinishwa, na hata wakati itaidhinishwa tuambue sawa, sasa kutoka wakati huu nyinyi si wanachama wa Rome Statute. Kitu cha muhimu yenye watu wanafaa kujua ni haimaanishi tutakapotoka Rome Statute ama koti ya ICC haitakuwa na kenye tunaita jurisdiction nchini Kenya. Kuna njia aina mingi sana ya ICC kuwa na jurisdiction. Moja ni yenye mwenzangu amesema, UN Security Council inaweza ikatuma ujumbe mwenyewe na useme enda uinvestigate kesi fulani katika nchi ya Kenya. Lakini jambo la muhimu ni hata wakati tutakapotoka, sheria inasema tuna mwaka mzima wa kukua chini ya ICC. Na sheria inasema bado kesi zilizo mbele ya ICC zitaendelea, hazitaguzwa, hazita-affectiwa in any way whatsoever. Kesi zitaendelea, hakimu watafanya uamuzi wao. Kama mtu atapatikana ana hatia, atafungwa. Haijalishi kama nchi yako imetoka ama haijatoka, kwa muda wa mwaka mzima, kwa mwaka mzima. Lakini tukiangalia kulingana na swali yako, tukikompare na katiba yetu, katiba yetu Article 26 ndiyo imesema tuta recognize international statutes zile tumetia sahihi. Lakini haimaanishi kama umeshatia sahihi hauwezi toka. Haimaanishi hivyo. Katiba inasema yenye mumeamua kuwa, wakati ambapo mmeamua kuwa, lazima mui recognize. Wakati mmeamua kutoka pia, mkishatoka, yenye mmetoka haitakuwa chini ya katiba, haitakuwa hata inarecogniziwa na katiba. Yenye imebaki ndio itarecogniziwa kikatiba. So hatutahitajika kubatiliza katiba ama kubatiliza hiyo kipengele 2 sub kipengele 6 ya katiba. Katiba itabaki vile.
Bwana Okach, I think, Madam Zubeida, Bwana Okach, usipembeleze wanasiasa. Unaona sasa ukisema eti sheria haiwezi kupatilia, Constitution ya Kenya, tuambie ukweli. Kama inasema ya kwamba to recognize international documents, na saa hii kesho tuseme hatuta recognize international documents, inamaanisha hatuheshimu constitution yetu, na utaona wananchi wataamka kusema lazima kila mtu atii constitution vile amehapa. Kwa hivyo itakuwa ni jambo ngumu sana, na procedure ya kutoa Wakenya kwa ICC itakuwa ni jambo ngumu, na mimi naonelea ya kwamba itabidi tufanye amendment ya constitution yetu ambaye wananchi hawajaamuru, hawajakubaliana na watu ya siasa kubadilisha.
Zubeida, ukiangalia katiba, kipengele 2 subsection 6 inasema uta recognize, vile mwenzangu anasema, hayo international statutes, lakini haijamalizia hapo, imeenda mbele ikasema yenye umeratify. Ratify ni yenye mmetia sahihi. Kwa hivyo wakati ule mmetia sahihi na Ndio mmetia sahihi iko na lazima kama wakati huu lazima tuifuate, kwani katiba inasema lazima uifuate.
sisi tumetia yetu sahihi, eh?
Lakini wakati ambapo tutaenda tufute hiyo sahihi, si lazima ufuate. Katiba itabaki vile, na katiba hauhitajiki ku-amend katiba. Katiba itabaki vile vile. Kenye itafanya ni katiba itasema kama hamuko mwanachama wa statute hili, then haita apply nchini hapa Kenya, na Na katiba itakuwa, in fact, itakuwa sasa kwa katiba. Katiba yenyewe ndio itakuwa inasema hamfai kufuata ile sheria.
Naam.
Kwani mulishatoka kwa hilo hiyo statute.
Naam. Mambo ambayo nimepata kutoka kwenu ni kwamba Kenya hata itakapojiondoa, iwapo itajiondoa kutoka kwenye mkataba wa Roma, haimaanishi kwamba kesi zilizopo mbele ya ICC zitasitishwa. Kesi zitaendelea, na inachukua kipindi cha mwaka mmoja kwa taifa kujiondoa kutoka kwenye mkataba wa Roma, na katiba itaendelea kuheshimu na kutekeleza sheria na mikataba ambayo imetiwa saini.
Kutekeleza. Yes.
Ndio.
Sijakosea?
Umekukosea.
Nataka tuelewe vizuri kwa sababu umetuambia kwamba Ishmael, umetuambia tutenge sheria na siasa.
Yes.
Wacha tupate Wakenya wanasema nini. Noel Kemboi kutoka Eldoret anasema si vizuri kwa Kenya kujiondoa kutoka kwenye mkataba wa Roma kwa sababu hapa nchini pia hatuna imani kutokana na ule ufisadi ambao umekita mizizi nchini Kenya. Huyu ni mwingine mwenye anataka kujitoa atoke peke yake, lakini mimi binafsi siko tayari. Hajatupatia jina lake. Mwingine anasema wanajubilii waache kudanganya Wakenya, hajatupatia jina lake. Huyu ni Bernard Parker kutoka Dandora. Mimi sina imani na Bensouda. Huyu naye anaunga mkono kwamba Kenya ijiondoe kutoka kwenye mkataba wa Roma. Mwingine anasema ni muhimu tukumbuke tulipo join mkataba wa Roma hatukuulizwa, ila wawakilishi wetu walifanya hivyo kwa niaba yetu. Huyu ni Lipuka Makoha kutoka Kakamega. Ulivyosema kwamba Wakenya hawajahusishwa katika uamuzi huu, yeye naye anasema sheria ilipobuniwa Wakenya pia hawakuhusishwa.
Wamehusishwa, Zubeida. Hilo ni jambo la kujibu mara moja, limehusishwa. Unajua sisi tuko na representative politics. Siasa yetu inaenda, tunapitia parliament. Kwa hivyo kupendekeza tutoke ICC itaingia parliament, na lazima pande zote mbili za wanasiasa zikubaliane ya kwamba tutajiondoa, na lazima voting ifanywe. Kwa hivyo si lazima tuende kuuliza mtu binafsi vile nimesema, lakini ya kwamba lazima wabunge wetu wote kwa both opposition na wale ambao wako kwa serikali wakubaliane, au through voting, kupitia kwa kupiga kura, watu wakubali ya kwamba ndio tumekubali kutoka, lakini sio kuchukua wajumbe 100 au 60 na kupeleka Hague na kusema sisi tutajiondoa kwa ICC.
Na public participation. Ujumla.
Haya, siwezi kubali kwa sababu ICC ndio dawa ya wanasiasa. Huyu ni Julius Fred. Jairus anasema hakuna kuondoka. Na mwingine hapa anasema Zubeda, ambia huyo mgeni serikali inatuwakilisha Wakenya, si lazima upinzani izungumze. Mmesikia hilo? Mwingine anasema ni serikali inataka kujiondoa, sio Wakenya kama mimi. Huyu ni Sanya kutoka Mombasa. Mwingine anasema mimi Kevo kutoka Fedha, kesi bado iko mahakamani ICC, lakini wanajubilii wanajaribu kutishia na kujiondoa ICC, lakini inafaa wawachie ICC. Anasema tena pale asanta. Naitwa Irene. Mimi kama Mkenya naona heri tujiondoe kwa ile koti, na alimaanisha koti ile koti, anasema lile koti ni ile koti, na tujisimamie kama taifa la Kenya. Asante. Kuna nafasi ambayo Kenya iko nayo kwa sasa kwamba tunaweza kurejesha ile kesi ije hapa nchini Kenya ishughulikie kesi yenyewe badala ya kutegemea ICC. Bado kuna nafasi?
Hapana, nafasi hiyo ilifungwa kitambo sana. Wakati ukiangalia mkataba wa Roma unasema ya kwamba si ati kitu ikifanyika ICC inaingilia kwa mara moja. Kuna kitu tunaita complementarity principle. Tunasema kama mtashindwa kushughulikia hayo maneno wenyewe, ndio ICC itakuja ingilie. Na ama mkishindwa na mualike ICC ama prosecutor aje nchini achunguze na afanye uamuzi wake, atafanya. Hatukuweza kufanya hilo, hatuku investigate sisi wenyewe, hatukuanzisha mahakama yetu, na tulikuwa na nafasi njema ya kuanzisha mahakama yetu. ICC ikachukua. Kuna majaribio mengi baadaye yenye yalifanywa na Kenya kujaribu kurudisha kesi hayo hapa nchini na yalishashindwa. Pali tumefika, tunaangalia pali tuko katika ile sehemu tunaita no case to answer. Hapo inamaanisha ya kwamba prosecution imeshamaliza kesi pati yake ya kesi, imefunga kesi yake, na Bensouda alifanya hivyo. Kwa hivyo mahakimu ni kuangalia kenye iko mbele yao, kuangalia ushahidi ulio mbele yao na kusema ya kwamba hawa wawili wana kesi ya kujibu ama hawana. Ikisemekana ya kwamba hawana kesi ya kujibu, wanafunganya virago vyao wanarudi Kenya. Ikisemekana wana kesi ya kujibu kulingana na ushahidi ambayo prosecutor ameshaleta, kenye itafanyika ni Wataanza kufanya kenye tunaita defense stage.
Mm.
Wataanza kujitetea, watakuja na mashahidi wao, watakuja na shahidi yote kama Kuria vile amejitokeza, wakuja wafanye kesi yao.
Mm. Naam.
Baada ya hapo ndio ule uamuzi wa mwisho wa kusema ya kwamba tumesikia prosecutor, tumewasikia nyinyi na uamuzi wetu ndio huu.
Mm.
Kwa hivyo hakuna nafasi ya kurudisha kesi hiyo hapa.
Kwa hivyo tuelewe ya kwamba Zubeida, kesi ya ICC inaguzia exceptional cases.
Mm.
Umeona mzungumzi mmoja hapo amesema kwamba nchi ya Kenya iko corruption mingi, iko dawa ya Kenya ni ICC.
Mm.
Hapana. Koti ya ICC inanuia kuchangia tu yani kupunguza ile kitu ambayo inaitwa international crime, sio maneno ingine ya kuiba within the country, na sio vifo ambavyo ni vya kawaida kama watu wamekufa watatu, 4, 5, hata 10.
Mm. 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 Mm.
Ndio unaona si watu wote wamepelekwa Hague. Watu wengi sana wangepelekwa Hague. Na jambo ambalo linaendelea kukera ulimwengu mzima ni kwamba hatujajitolea kudeal na ile watu ambaye actually waliuana Kenya wenyewe, sisi kwa sisi. Angalia, tunasema ya kwamba tupatiwe jukumu. Nani anakupatia jukumu ya kulinda watu wenu? Weka watu kotini, shika watu, chukua evidence, waweke kotini na onyesha, orodhesha kwamba tumeweka watu 700 ambao walihusika kwa political violence 2008.
Mm. Mm.
Lakini usipofanya hivi na mnalia ya kwamba unaona ICC imechukua watu kadhaa kwa sababu inasema hawa ndio walikuwa wahusika zaidi kwa kuplan, kwa kupatiana pesa, kwa kufanya hivi na hivi. Hivyo ndivyo vile wanasema. Kwa hivyo tukitaka kutoka kwa ICC, na nafikiri hata leo tungekuwa tumetoka ICC mara moja na Ruto kurudishwa nyumbani na mheshimiwa mwenzangu nani huyu broadcaster Sang angekuwa amerudishwa hapa.
Sawa.
Nchi yote, ulimwengu yote ikiona ya kwamba Kenya iko na mechanism, na sio mechanism ya kupitisha rushwa, mechanism ambaye mtu atafanya makosa, wataleta vijana wale walifanya ku defile na rape, wataleta vijana wale ambao walifanya kuua watu, na inajulikana Kenya ni nani wamefanya hii maneno.
Mm.
Kwa hivyo bila hiyo ni ngumu sana Zubeida kusema eti tunatoka ICC tukuje kwa dhambi zetu, tukuje kuanza kuana hapa Kenya.
Naam. Mm. Naam, labda kwa kumaliza, kwa sababu muda umetupa kisogo, turudie ile hali ya labda iwapo Kenya itafaulu kujiondoa kutoka kwenye mkataba wa Roma, na kwa bahati mbaya, si kwamba tunaombea hili jambo kufanyika, kwa bahati mbaya kuzuke ghasia tena, watu wauawe, tunaweza kurejea pale pale katika mahakama ya ICC kutafuta usaidizi wao, au baada ya kujiondoa hakuna lolote kama hilo ambalo linaweza kufanyika? Kwa kumalizia tu, kwa sababu
Tukijiondoa, ndio nimekueleza, katika muda wa mwaka mzima bado tuko chini ya ICC. Chochote baada ya mwaka mzima sasa ndio tunasema hatutakuwa chini ya mkataba wa Roma halisi, lakini kulingana na hayo maneno yatakayokuwa yamefanyika, UN Security Council inaweza ikarefer, kuna ile tunaita trigger mechanisms, inaweza ikarefer hii kesi, waseme kuja uchunguze hii kesi, na wakipata kuna watu fulani ambao wanahusika na hizo hatia zao yanaweza kuwa chini ya Rome Statute, hatia zile nne zimewekwa katika Rome Statute article 6 na 7 na 8, basi watapelekwa pale ICC whether tumetoka ama hatujatoka.
labda baada ya huo mwaka mmoja. Mm. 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 Mm.
Lakini jambo la kutamausha Zubeda ni ya kwamba katika mjadala huu wote hatuangalii pande moja, tunaangalia pande tu moja wa wale tunaita accused persons.
Mm.
Kuna victims on this other side. Hao victims pia haki yao ni haki ya Wakenya.
Mm.
Hatujasema Kenya naona watu wanasema ni haki ya watu wawili ndio haki ya Wakenya. Haki ya hao watu wengine karibu elfu kadhaa, hiyo si haki ya Wakenya. Then haki gani tunaongelea?
Mm.
Tukienda katika tunasema tunataka kujitoa, vile mwenzangu amesema, tuangalie pande zote mbili, si pande moja.
Naam.
Ni haki ya kila mtu, haki yako, haki yangu, haki ya wakili mwenzangu ndiyo haki.
Iwe ni haki ya kila mmoja. Ishmael Nyaribo na Duncan Okatch, shukran sana kwa kufanikisha kipindi hiki cha Jukwaa la KTN na kwa yote ambayo mmetufunza.
Asante.
Labda kauli moja, Dan Kinoti anasema naona kama hawatafanikiwa, nachotaka mimi ni haki kwa walio Athiriwa. Shukran sana mtazamaji kwa kuchangia kipindi chetu cha leo. Natumai kwamba umejielimisha, umejifunza mawili matatu, kwani papa hapa kwenye jukwaa la KTN nia yetu ni kukuelimisha, kukuambia ukweli wa mambo, ukweli halisi kuhusiana na maswala tofauti yanayokuathiri katika jamii. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki wakiongozwa na mwelekezi wangu Raul, natoa shukran za dhati kwa kutuazima sikio. Muda si muda mwenzetu Ahmed Darwesh ambaye amerejea kutoka likizoni atakuletea taarifa za KTN leo. Na kwanza kabisa Darwesh, nakupa pongezi sana kwa kutuletea mgeni. Nimekuwa wako Zubeida Koome, tukutane tena hapo kesho panapo majaliwa. Uwe na jioni njema.